Mpemba, nakuomba ndugu yangu usije ukaniharibia kazi ndugu yangu. Tumeshafika, tumebakiza nyumba mbili tu.
Unajua nishatembea sana kutwa nzima nimechoka.
Eh? Hapana, twende, tumefikisha tu nyumba mbili tu hapa.
Sasa nyumba tatu ishanizungusha sana, mimi nimeshachoka kwa muda huu.
Nyumba yenyewe ipo karibu kufika hapa. Twende tu. Tupo tumekaribia. Eh, Mpemba bwana. Hizi kazi bwana, usije ukaniharibia kibarua, eh? Jikaze bwana, upo haupo kwenye mahusiano ni?
Eh.
Nyumba yenyewe ndio hii hapa bwana. Ya, nyumba iko vizuri tu. Haina shida yoyote. Labda
Sasa mbona nyumba yenyewe inaonekana mlango kidogo sana huu?
kidogo.
Lakini tuingie ndani.
Haina shida. Ya, sasa bwana. Ngoja nikamwone mwenye nyumba mwenyewe sawa?
Eh? Unaona mama tu yani. Mpangaji hujamtimua na ama tu. Sasa mimi sijajua yani. Hmm? Eh, wife. Mami, we mbona mikono ya baridi sana mke wangu? Eh? Umetoka kuosha vyombo?
Hamna bana, sio mimi. Sio waifu. Eh?
We vipi na wewe? Sasa unaniziba nani macho, utaki nione kodi au?
Hapana bana, si unajua nimezoea michezo hii ya kitoto.
Eh? Ha, kumbe dalali.
Eh.
We sioni mbali bwana wewe. Naona karibu.
Ah, kumbe ulikuwa hujaniona?
Niko sijastuka, mimi nikajua mpangaji wangu.
Ah, umechoka sana.
Sioni mbali.
Umechoka sana, umechoka sana.
Vipi karibu vipi kuna jipi? Hebu nani? Eh?
Nimekuletea mtu.
Mkuja na mpangaji?
Nimekuletea mpangaji.
We hivi sasa hivi hapa umetoka kuhama kuhama. Yaani nakwambia hapa vyumba vipo. Hapa vyumba vipo kama na hivi hapa penyewe sielewi, sina hata mia. Hebu niletee huyo mpangaji wako kwanza.
Na umechoka sana.
Hivi ndo sielewi hata hela ya kunywea jioni mimi hapa sina. Hebu
Nakuletea. Huyu bwana ametokea huko Pemba huko.
Mpemba.
Mudu sasa.
Hebu nimepangisha sana Wanyakyusa hapa.
Nakuletea, achana na Wanyakyusa.
Hebu njoo na mpangaji kwanza.
Namleta.
Taishi naye bwana wewe.
Pemba, Pemba.
Hebu mletee hapa. Mpate hata ya kunywea mtu. Jinga gani huyu? Unakaa tunatiatia huruma. Pumbavu. Na shangaa shangaa tunatoa macho. Sitaki ujinga. Hebu niletee huyo bwana. Labda anaweza kasaidia.
Eh bana, Mpemba mwenyewe ndio huyu hapa.
Ah.
Yeah, mali kama ndo hizi.
Baba mwenyewe mwenye nyumba ndio huyu hapa huyu.
Mimi ndo baba mwenye nyumba hapa karibu.
Sasa mbona anashurubu kaa panzi? Alafu nyumba yenyewe mbona ni ndefu kama majengo ya shule? Baba mwenye nyumba mwenyewe angalie, mbona mashati makubwa sana. Kwanza msalani kwenyewe ni wapi? Mimi nataka kuangalia hivi vyoo.
Huko hapa hapa hapa. Nyuma tu hapa kaka.
Hapa ndani.
Eh, jiangalie makini.
Hebu ngoja niangalie.
Hivi kuna mpangaji kweli hapa?
Sasa vyoo vyenyewe ni hivi hapo hivi. Sasa hivi vyoo vyenyewe mbona vya ovyo sana hivi vyoo? Masinki mabaya haya.
Wewe mkazi, umenichoka mimi au?
Unajua ni Wapemba hawa. Tena wanapenda raha sana kama vinyonga.
We, hivi aenda kakae Matema huko Likinkosi sijui.
Matema ana hela za kumudu kwenda Matema.
Hebu angalia mpangaji wa kuniletea bwana, mpangaji gani? Ile yenyewe nayo huyu.
Hela anazo lakini sio
Sasa vyoo vyenyewe vile nishavitizama. Sasa vyoo viko hivi na masinki ya chini. Unajua sisi tumezoea kule pwani. Vyoo vinakuwa juu, hamna haja kukumia magoti kama vile. Mtu unachuchumaa tu, unachuchumaa unaumia mbavu namna hii.
Sasa huyo mkazi. Huyu Mpemba, mimi na chumba kimoja kipo kwa kule nyuma naona kinaweza ikamfaa huyu. Ile ni safe container, kila kitu tunajisaidia umo umo. Hebu nichukue funguo nikaoneshe.
Ni kweli. Alafu huyu baba mwenye nyumba kwani atakuwa na daladala huyu?
Da, sasa
Unajua kule sisi kule kwetu pwani baba wenye nyumba wanakuwa na daladala za wapangaji.
mwenye nyumba
Unavyotoka kwenda sokoni lazima upande daladala uondoke kwenda sokoni. Sio kama atakuwa na daladala gari hata mbili.
Wewe hivi mbona shida jamani eh?
sikiliza sasa.
Hata baiskeli mimi sijui kuendesha.
Sikiliza sasa na kwa mpole. Mwenye nyumba ndio hivi.
Hebu nani sasa umesikia, ngoja tumuoneshe chumba. Hebu niwakute kwanza hapa hapa. Nikuoneshe chumba cha hebu tulia na Mpemba hapo.
Hebu nionyeshe kwanza hicho chumba.
Mwenye nyumba yuko vizuri. Sasa unataka mambo malaksi luxury. Mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Maisha yake amezoelewa kigumu. Unaanza tena kuanza kusema eti sijui choo kiwe na nini, sijui nataka daladala, hana hata baisikeli mwenye nyumba mwenyewe. Wewe Mpemba vipi? Una hela zote hizo za kugharamia hivyo vyote? Huyu ni mkorofi, pia huyu amelelewa na wanajeshi. Akija na chochote hapa sisi tutasemeje sasa?
Sasa ujue kitu.
Hamna, umevuruga.
Sasa ujue kitu kimoja kule msalani mimi napenda kuwe na redio.
Sasa wewe unataka redio ya nini chooni?
Maana ukienda msalani unakuwa unajisaidia huku unasikiliza nyimbo za pwani vile.
Ah, kaimbe taarabu bana. Una hela zote za kutulipa hizo sisi wewe. Tunakuletea redio huko chooni, tunakuletea magazeti. Nilikuwa nakuheshimu kumbe hamna kitu. Alafu huku ni Unyakyusani. Unataka yote hayo tuyatolee wapi sisi? Mwenyewe mwenyewe hana hela huyu. Umeshanivurugia taratibu zangu mimi.
Hata kale kagazeti unakasoma.
Kagazeti kanini chooni? Unadhani huku ni Pemba huku? Huku ni Unyakyusani.
Huyu Mpemba sasa mimi hapa mpangaji. Hawa watoto naona nijue vizuri. Pumbavu. Anataka choo chenye umwekee TV kwenye choo sijui umwekee. Yaani Mpemba mimi anijui vizuri. Tulihamisha kambi sisi ya jeshi. Shamba mpa kuna mpangaji kweli hapa? Unaona wanijui vizuri. Pumbavu. Wewe. Hivi Mpemba gani mpangaji gani unaniletea?
Eh?
Eh? Hivi yeye ndio apokea ni eh? Pumbavu kweli. Shamba kweli. Mpangaji gani unaniletea mimi hapa nyumbani hapa? Mpemba.
Mbona sasa ujinga wako wewe? Utakuja kuniua mimi wewe.
Pumbavu akapange Masaki huko. Shamba gani? Tena mkazi leta hapa kaja ajabu ajabu hapa. Pumbavu, ashaniharibia siku sasa. Ngoja nilale. Jinga gani? Ngoja nilale.